Yo bana, what's poppin', what's good? So bana, karibu sana kwenye info za burudani ambazo zinakuwa zime happen na kuweza ku break up kwenye mitandao ya kijamii. Issue nzima ni infotainment, taarifa na data kibao, yani mara zinakuwa zinaanguka hapa moja kwa moja. Sasa cha muhimu ni kubakia na sisi kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yako, akisha ruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ya mara kwa mara tunapokuwa tunaziangusha na kuzidondosha taarifa muhimu kabisa ambazo zinakuwa zimeanguka moja kwa moja kwenye uwanja wa burudani. Sasa ubaoni tunayo story inahusiana Konde Boy Harmonize, as you know kwamba this time bana ame release new track, new version inaitwa X. Sasa masuala yamekuwa ni mengi sana, nani ambaye ameweza kuimbiwa kwenye hiyo ngoma ya kwake Harmonize ambayo inaitwa X. Sasa mara baada ya kuweza kuanguka kwa ngoma hiyo, wadau wamekuja kusikiliza na kuweza kutoa maoni yao wakisikiliza vizuri ngoma hiyo, moja kwa moja anaimbiwa mle, target nyingi zimekuwa ni Kajala. Sasa tuna 100% kuhusiana na uhakika kuhusiana na nani ambaye ameweza kuimbiwa mle kwa sababu hajatajwa jina. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuclear kabisa na kuweka sawa juu ya mjadala ambao umekuwa ukiendelea. Kilichoandikwa na Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye aliandika hivi: ni dhahiri shairi kwamba wadau wamegoma kabisa kwamba hili goma hajaimbiwa bibi yake tu eh. Nishajua tatizo linaanzia hapa kwenye age go. Ni mada hii mada naomba iishe, hata nikimwimbia yeye still mwanangu, sio kwa ubaya wowote, just age just a number. Enjoy the music, link on bio. Mwaka huu ushaanza hivyo basi, mtachokonoa we mpaka furaha aniue, basi nawe mwimbie ex wako. Kwa hiyo ningesema kitoto cha 2000, mngesema namwimbia ex wangu, ex wangu gani? It is just music. Link on bio. Akasa mwishoni akamalizia ila Harmonize. Of course X ni moja ya track ambayo imeweza kutoka siku ya juzi ikiwa ni ngoma ya kwake Harmonize ambayo haya ipo on trending this time around kupitia jukwaa la YouTube. Sasa kwenye comment yako unaweza ukapita na kuweza comment yako kuweka comment yako pale juu ya issue ya Harmonize kuweza unahisi ngoma hii ameweza kumdedicate nani kati ya wale ex zake ambao wameshawahi kupita. Anguka kwenye comment, mimi nitapita nayo baadaye sana ili kuweza kuclear kuweka mambo sawa kabisa juu ya issue ambayo inazidi kuendelea na inazidi ku happen. Mimi naitwa Chris Jayala, Chris B all the way, niko hapa kwa ajili ya kukupa info mbalimbali ambazo zinaanguka na kuweka headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. See you next time.